Yaa Salaam TV.
Na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu leo mashehe wanataja habari ya baiti. Shekhe yule aliyetangulia sema alikuwa na beti zake 30 na aliyefuata akawa na beti 15 na aliyemalizia shekhe hapa sema beti zake ni 500 na wala hazidi. Sasa mimi beti yangu ni moja tu na ni hiyo hiyo nayotumia. Saluni tu alhadhirun. Hapa kwa kweli tuko katika uwanja wa furaha leo, watu wana furaha kubwa kwa kuhudhuria uwanja wa elimu na kuangalia mambo ya elimu. Kila mmoja uso wake na moyo wake umejaa furaha, ndio. Lakini basi furaha zote tulizonazo kwa kweli hatumshindi Shekhe Muhammad bin Bakari almarhum, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yeye ndio ana furaha kubwa kuliko sisi sote hapa. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Hii ndio beti yako mimi. Alhadhirun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivi, usiwadhanie au usiwadhanie wale ambao kutilu fi sabilillahi amwata, ambao wameuliwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, wadhanie au siwahesabu kuwa wamekufa au ni wenye kufa, bal ahyau, bali hawa ni wenye kuwa hai, wako hai. Kisha inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao, wako mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaruzukiwa. Mungu anawapa riziki za namna kwa namna, riziki ambazo hazikuwa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha farihina bima atahum Allahu min fadli, hali ya kuwa ni wenye kufurahi, wana hali ya furaha kwa neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake. Ndio hapa kuna Sheikh Muhammad bin Bakari. Shughuli hizi alhadhirun zimeanzishwa na mashehe mbalimbali, na mashehe wetu nao wakazipokea kwa mashehe wao. Wao baada ya kuondoka na sisi tumezipokea kwao. Leo kaka yangu Sheikh Sami anasimamia jambo la Sheikh Muhammad bin Bakari, si ndio? Kwa hiyo basi, kwa kazi anayoifanya Sheikh Muhammad bin Bakari, kibinadamu ndio tunamhesabu kwamba amekufa, lakini roho hazifi, si ndio hivyo? Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu anatuambia leo haya yaliyofanyika katika uwanja huu tangu Maonyesho ya vijana mbalimbali kwa namna mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa mada mbalimbali ambazo vijana wamezieleza, yote ni kazi ya Sheikh Muhammad Bakari. Kwa hiyo hayuko duniani, lakini ana furaha na ashuhudia kwamba kazi ya yake inafanywa, kazi inafanyika vizuri, kazi inakwenda vizuri, kama ambavyo sisi tumeshuhudia, yeye mwenyewe ni zaidi, si ndio hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maneno yake atuambia kwamba jueni kwamba yale mambo ambayo kwamba yalikuwa yakimuudhi maiti duniani, basi yale yale yanamuudhi akiwa akhera, si ndio? Sasa kuna mambo yalikuwa yakifurahisha, je, mambo yalikuwa mazuri, mambo yanafanywa mazuri, mwenyewe alipokuwa haya anafurahi, anaona raha, si ndio? Leo amekufa, yuko kaburini, kumbe yuko akhera na yafanya mambo mazuri zaidi. Je, furaha yake ni iliyoje? Ndio hii aliyosema Mwenyezi Mungu, farihina bima atahum Allahu min fadli, wana hali ya furaha ni wenye kufurahi kwa zile neema alizowapa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Sheikh Muhammad ana furaha kubwa na masheikh walio kama wao, Sheikh Muhammad na masheikh wake. Hii ni kazi kubwa ambayo kwamba imefanywa hapa. Alhadhirun, masheikh kama tulivyoambiwa ni wengi na wasemaji ni wengi na muda umekwenda, lakini mwisho niseme kwamba tushikeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu. Ulimwengu unapokwenda sasa siko, ulimwengu umevurugika, habari nyingi, maneno ni mengi, vijana wametueleza mengi. Sisi ni watu wazima na tuna akili zetu. Leo tulipofikia ni kwamba tulipobakisha ni padogo, tulipotoka ni mbali kuliko tunapokwenda. Sasa Waislamu alhadhirun, mnaonisikia, tuzingatieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mbora wenu ni yule ambaye kwamba twala umruhu wa hasuna amaluhu, umerefuka umri wake na zinakuwa nzuri amali zake, na mbaya wenu ni yule ambaye umerefuka umri wake na zinakuwa mbaya amali zake. Alhadhiruna, tujitahidini kadiri tunavyokwenda, lakini tujihimize na tujipange na tabia nzuri na kufanya mambo mazuri, na hawa watoto wetu tuwaelekeze katika mwendo uliokuwa mzuri, tuwahifadhi, tuwalee katika malezi mazuri, tuwachunge vizuri, ili wanyanyukie katika kufuatisha haya mambo mazuri. Inshallah, nafikiri kwa machache haya nitakuwa mmenifahamu. Niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.